Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa, tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto ya kwamba dirisha limefungwa itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inamaanisha nini. Hii huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna jambo ambalo unalihofia zaidi katika mfumo wa maisha yako. Ni kipindi ambacho inatakiwa uweze kuwa ni mtu makini zaidi, lakini pia inatakiwa uweze kupunguza hisia za uoga, kwa sababu hizi zinakufanya wewe ufeli ama ukwame katika mambo tofauti ama katika vitu tofauti ambavyo vipo katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu makini katika mazingira ya namna hiyo, kwa sababu hofu ikipitiliza ama hofu ikizidi, hii itakufanya ushindwe kuweza kufanya vile vitu ambavyo ni vya muhimu zaidi ama vya msingi zaidi kuweza kufanyika katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini, lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa si vya kufurahisha vikajitokeza ama vikawepo kwenye mfumo wa maisha yako, lakini pia haimaanishi ya kwamba basi ndo iwe tamati ama iwe ndiyo nafasi ya wewe kuweza kushindwa kufanya vile vitu ambavyo ni vya muhimu. Kama unajua kuna jambo la muhimu, basi hakikisha unalifanya kwa wakati na kwa muda ambao ni sahihi zaidi, na hili ni jambo ambalo linaweza likakupa matokeo mazuri ama likakuandalia mazingira mazuri ya ukubwa kuweza kufanikiwa na kuweza kupata matokeo ambayo ni mazuri, kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo litakuwa la kipekee zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna baadhi ya changamoto zinaweza zikaibuka ama kuna baadhi ya vitu vinaweza visiwe sawa, hasa zaidi kwenye upande ule wa kuibuka kwa vikwazo ama changamoto. Lakini haitakiwi basi uweze kuwa ni mtu ambaye utakata tamaa ama labda utachukulia mazingira fulani ya kwamba hizi changamoto kwa sababu zimejitokeza basi niishie hapa hapa, bali inatakiwa uweze kukomalia swala. Ni kitu ambacho ni kikubwa, kwa sababu utapata matokeo mazuri kadri jinsi ambavyo utazidi kujituma pasipo kuweza kukata tamaa. Asilimia kubwa wengi huwa tunafeli, na hii ni kwa sababu tunakubali kuweza kukata tamaa, na kabla mambo hayajaweza kuleta matokeo ama matokeo hayajaweza kuonekana ni mazuri ama ni mabaya, unakuta mtu umeshaishia njiani. Kwa hiyo usikate tamaa, ni kitu ambacho kitakusaidia. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba inatakiwa uweze kuwa shujaa katika hali ya kupambana na vikwazo, changamoto na maswaibu yote ya maisha ambayo pengine yanaweza yakawa yamejitokeza kwenye mfumo wa maisha yako. Ni kitu ambacho kinaweza kikawa ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo linaweza likawa limekaa katika hali ya uzuri zaidi. Kwa hiyo usiwe ni mtu ambaye utakuwa dhaifu, simama na kupambana kidete ama kishujaa zaidi katika yale mambo ambayo unajua ni ya muhimu katika mfumo wa maisha yako. Ni kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo litakuwa ni la kipekee zaidi.
Kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, sasa agiza mzigo wako na Manasa kwa nguo safi, pochi, urembo, diary vyenye ubora wa hali ya juu. Wanapatikana sasa kwa nambari 0714990550 au kwa nambari 0784964102. Mzigo unakufikia mpaka ulipo. Uaminifu ndiyo silaha yetu. Karibu sana ndugu mpendwa kwa huduma safi na Manasa. Manasa, huduma nzuri zenye ubora wa hali ya juu.